Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji wangu. Asante tena kwa kuja kushiriki katika kipindi hiki. Wewe ni mtu wa thamani sana na Mungu akubariki sana. Ninayesema nawe ninaitwa Haning'tone Kabuta, kama ambavyo jina langu limeandikwa hapo chini. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, ushirika wa kanisa la DPA kwa kirefu Dar es Salaam Pentecostal Assembly. Kanisa hili liko jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, hapa maeneo ya Goba. Ninakukaribisha sana, karibu kwa ibada, maombi, ushauri na mambo kadha wa kadha kuhusiana na safari ya kwenda mbinguni. Nitafurahi kukuhudumia sana. Ninayo familia ya mke mmoja anaitwa Loveness na watoto kadhaa, na Mungu ametupa upendeleo wa aina yake, na tunamshukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Nimekuwa nikija kwako kupitia NYTV inayopatikana kupitia YouTube. Ninakuomba tafadhali subscribe, like, pia uweze kufollow ili taarifa hizi na vipindi hivi vizuri viweze kukufikia kwako mara kwa mara. Kwa kweli kutoka ndani ya moyo wangu ninakushukuru sana. Umekuwa mdau wa muhimu na mwaminifu mno, na hata saa hii unatumia MB zako, data zako za simu ili kuweza kutazama ujumbe huu, na ninakuahidi jambo moja ya kwamba Mungu aliye mwaminifu katika kuwapa watu thawabu atakupa thawabu na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tumia watu taarifa hizi na ujumbe huu, share nao waweze kulike na kufollow na kusubscribe na wao, ili injili ya Kristo iendelee kwenda mbele, na Mungu akubariki sana. Ratiba zetu za ibada ni hizo hapo. Ilo bango unaloliona mbele yako linaeleza ratiba za ibada, lakini pia habari njema ni kwamba sisi tupo kanisani kila siku kuanzia saa 4 asubuhi na kuendelea kwa ajili ya kuonana na mtu mmoja mmoja. Tunao wachungaji wengi wa muhimu na wa msingi ambao wanaweza kukuhudumia. Katika siku ya leo nakuletea ujumbe unaosema kuwezeshwa na neema ya Yesu Kristo. Huo ndio ujumbe ambao ninakuletea. Na katika ujumbe wangu ninaozungumzia habari ya neema ya Yesu Kristo, nitazungumza mambo makubwa mawili kama sio matatu kulingana na muda wangu utakavyoruhusu. Jambo la kwanza nitakueleza maana ya neema kwa mujibu wa Biblia. Jambo la pili nitakueleza yale mambo ambayo neema inakuwezesha kwayo. Yaani neema ya Kristo Yesu ina kazi gani? Neema ya Kristo Yesu inakuwezesha kufanya nini? Na jambo la tatu, kama muda utaruhusu, nataka nikueleze namna ya kuipata neema ya Kristo Yesu. Na baada ya kuyanena mambo hayo, nitaomba na wewe na maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa katika jina la Yesu. Andiko letu la kwanza ninaloanza nalo ni kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 16. Ni kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, kitabu ambacho kinatoa mwaliko ya kwamba twende mahali fulani tukachote neema kutoka kwake mwenye neema. Andiko hili la Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 lina mambo mengi, lakini makubwa mawili. Moja, linatoa mwaliko na hamasa ya kwenda kuchota neema kutoka kwenye kiti cha mwenye neema. Anasema katika ule mstari wa 16 sura 4 kitabu cha Waebrania, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na neema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Waebrania sura 4 mstari wa 16 anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Pendwa mtazamaji wangu wa NYTV, mwaliko unatolewa katika kitabu cha Waebrania, hamasa inatolewa katika kitabu cha Waebrania ya kwamba twende tukakikabili kiti cha rehema ili tuweze kupewa rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Twende, ni mwaliko, ni hamasa inatutia moyo, twende kwake Mungu. Tunaendaje kwenye kiti cha rehema? Tunaendaje kwenye kiti cha rehema? Tunaendaje kwenye kiti cha neema ili tuweze kupewa rehema na kupata neema? Tunaenda kwa njia ya maombi. Tunapoomba asubuhi, tunapoomba mchana, tunapoomba jioni, tunapoingia kwenye maombi nyakati za usiku, ni namna mojawapo ya kupata neema ya Kristo Yesu inayoweza kubadilisha maombi yetu. Na mimi nakuombea roho ya neema na maombi kuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea sana neema ya Kristo Yesu ikakupe nguvu ya kuomba. Anasema na tukikaribia kwa ujasiri kiti cha neema ili tuweze kupata rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Na mimi nakupa mwaliko huu, tafadhali uwe na moyo wa kuomba, tafadhali uwe na moyo wa kufunga, tafadhali uwe na moyo wa kwenda mbele za Bwana mara kwa mara kwa njia ya maombi, kwa sababu kadri tunavyoomba ndivyo ambavyo tunapata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Waebrania sura 4 mstari wa 16 nitasoma kwa sababu hiki ndicho kitu mama sana. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Wakati wa mahitaji. Sasa neema inatusaidia wakati wa mahitaji. Kwa tunaweza kuwa na mahitaji na neema ya Kristo Yesu ikatusaidia. Pendwa mtazamaji wangu, swali linakuja la kwanza, nini maana ya neema? Swali la kwanza, nini maana ya neema? Ninaomba nijibu swali hili ya kwamba neema ya Mungu ni upendeleo wa Mungu. Ziko definition, ziko maana mbalimbali za neema, lakini maana ya kwanza na iliyo rahisi, neema ya Mungu maana yake ni upendeleo wa kimungu. Yaani unapewa kitu ambacho hukustahili kulingana na elimu yako, kulingana na kazi ulizofanya, kulingana na experience, uzoefu wako, kulingana na mwonekano na uzuri wako ulionao, unapewa tu kwa upendeleo. Wazungu wao Waingereza wanasema unmerited favor. Unmerited favor, yani you don't merit. Sio kitu unachokipata kwa sababu ya elimu, sio kitu unachokipata kwa sababu ya shule, sio kitu unachokipata kwa sababu ya akili. Hapana, unakipata kwa sababu Mungu amekuhurumia, Mungu amekurehemu, Mungu amekukubali tu, akasema niachilie kitu hiki. Kwa hiyo maana ya kwanza kabisa ya neema ya Mungu, maana yake ni upendeleo wa kimungu. Wazungu wanasema unmerited favor. Lakini pia maana ya pili ya neema ya Mungu, maana ya pili ya neema ya Mungu ni nguvu ya kushinda ulimwengu. Neema ya Mungu ni nguvu ya Mungu ya kushinda ulimwengu inayotuwezesha kumtumikia Kristo. Ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha kuushinda ulimwengu, lakini at the same time inatuwezesha kumtumikia Mungu. Power to overcome sin. Tutajifunza huko mbele kazi za neema, lakini kitabu cha Tito sura ya 2 ule mstari wa 10 na wa 11 na 12, maandiko yanasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo watu wote imefunuliwa. Halafu anasema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tuishi kwa haki, utauwa na kiasi hapa duniani. Kwa hiyo hii neema, hii nguvu ya Mungu inatuwezesha kukataa mambo maovu, na matokeo yake tunamtumikia Mungu. Naitwa Kabuta na kujia na somo rahisi sana, kuwezeshwa na neema ya Bwana, na nina uhakika baada ya kipindi hiki neema ya Bwana itakuwa juu yako katika jina la Yesu.
Unaposikiliza mafundisho haya, neema ya Kristo itakaa kwa wingi juu yako katika jina la Yesu Kristo. Baada ya kuelewa maana ya neema, na sasa nataka niende kuzungumza kazi kubwa tano za neema, yale mambo ambayo neema ya Kristo inatusaidia kuyafanya, yale mambo ambayo neema ya Kristo inatusaidia kuyafanya. Na jambo la kwanza kabisa ambalo nataka niliseme, kazi ya kwanza kabisa ya neema ya Mungu ni kutuokoa. Yaani inatupa wokovu, inatupa kumwamini Mungu, inatupa kukaa katika shauri la Bwana. Maandiko yanasema katika Tito sura ya 2 mstari wa 11, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. It has been revealed. It has been freely given. Imeachiliwa, imewekwa bayana, imeachiliwa kwako, imewekwa bayana kwako. Mungu Wakenya wanasema amepeana, ameitoa, ameiachilia kwako hii neema yake. Anasema katika Tito 2:11, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote wote, haijalishi ni mwanaume au ni mwanamke, wote, haijalishi elimu ulionayo, haijalishi fedha ulizonazo, haijalishi kiwango cha elimu ulichonacho. Anaposema wote wote, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kazi ya kwanza ya neema ya Mungu ni kuokoa wanadamu, kuwatoa katika mikono ya dhambi, kuwatoa katika hali ya kutokuamini, kuwatoa katika kongwa zito la dhambi ya shetani. Neema ya Mungu, upendeleo wa kimungu, nguvu hizi za Mungu zina kazi za kukutoa au kuwatoa watu wetu kutoka kwenye vifungo vibaya vya shetani. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha, yatuwezesha kuushinda ulimwengu. Pendwa mtazamaji wangu mzuri wa NYTV, somo langu ni kuwezeshwa na neema. Ninakuletea yale mambo ambayo neema ina uwezo wa kufanya kwenye maisha yako. Paulo akaandika kitabu kwa Wakorinto, akakifungua kitabu kwa neema na kufunga kwa neema. Anasema neema ya Kristo na iwe juu yenu. Alipowaandikia Wathesalonike akafanya hivyo hivyo. Anaanza salamu zake kwa neema, anafunga kwa neema. Alipowaandikia Waefeso akafanya hivyo hivyo. Alipomwandikia Timotheo barua mbili akafanya hivyo hivyo. Hata kwa Tito anafungua kwa neema, anafunga kwa neema. Ni kwa sababu gani? Neema ni kitu chenye nguvu sana. The grace of God is very powerful. It is very special. Imebeba nguvu inayoweza kufanya mambo yasiyoelezeka. Na kazi ya kwanza ya neema ni kuokoa. Anasema katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 5, anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema. Halafu anaendelea Waefeso 2 mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ndani ya Kristo Yesu, ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa, zawadi kutoka kwa Mungu. Mstari wa 9 anasema wala si kwa matendo mema tuliyofanya, mtu awaye yote asije akajisifu. Hatuokolewi, hatupati wokovu kwa elimu yetu, kwa matendo mema yetu. Hapana, ni kwa sababu Mungu ametupa upendeleo wa ziada na nguvu yake ameiachilia juu yetu, nayo inatuvuta kwenye toba, kwenye msalaba. Lakini jambo hili linahitaji utayari, uhiari na kutoa mkono wa shirika. Mungu anaposema nikaribieni na mimi nitawakaribia, manake yeye tayari yuko tayari, lakini anahitaji utayari wako wewe.
Kazi ya kwanza ya neema ya Mungu ni kutuokoa. Tito 2:11, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Na Efeso 2:5 anasema tumeokolewa kwa neema. Waefeso sura ya 2:8 anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Yaani unapomwamini Yesu, Yesu akaingia ndani yako, anaachilia neema, na hiyo neema ndiyo inakupa wokovu. Katika kitabu kile cha Injili ya Yohana 1:16 anasema sheria au torati vilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Tunaishi katika kipindi au zama za neema ambapo Yesu yupo na Mungu amemwachilia mwanaye Yesu Kristo kwenye maisha yetu, ili tunapomwamini na kumpokea, anapoingia ndani yetu, anaachilia neema yake inayoweza kutuokoa. Na kuombea katika jina la Yesu, neema ya Kristo ikuokoe maisha yako. Na kuombea katika jina la Yesu, mume wako apate wokovu, mke wako apate wokovu, watoto wako wapate wokovu. Mungu awaguse wazazi, Mungu awaguse kaka zako na dada zako, ndugu zako wasifie kwenye dhambi, bali neema yake iwarejeshe katika pendo la Mungu aliye hai. Yamaseke rakatariama lepapa maseke makaria. Na tuomba na wewe, neema ya Kristo Yesu inagusa maisha yako na nguvu zake zinagusa familia yako, na familia yako haitabaki kama ilivyo. Hata kama unaponitazama wakati huu, popote pale ulipo, umeokoka wewe peke yako, nataka nikwambie, kwa kadri unavyoendelea kuomba, kwa kadri unavyoendelea kujitoa, kwa kadri unavyoendelea kumtumikia Bwana, neema ya Kristo Yesu inaendelea kutembea na kugusa kizazi chako, na kugusa familia yako, na kugusa nyumba yako, na mwisho wa siku hii neema kwa ukubwa wake itawaleta wote kwa Yesu. Alianza kuokoka mama yangu, baba yangu naye akaja kuokoka baadaye, baada ya miaka mingi mbele wakaja wakaokoka dada na kaka wengi. Leo katika ukoo wetu na familia yetu tuna wengi waliookoka. Hiyo neema iokoayo ninaiombea ikafike kwako katika jina la Yesu. Na hakuna ndugu yako ambaye hatasikia habari za Kristo na kuokoka. Hakuna ndugu yako ambaye atafia dhambini. Kamata neno hili la kinabii katika jina la Bwana na ulitendee kazi. Chukua hili neno, liamini, waombee, share nao habari hizi, na wokovu uko malangoni pao katika jina la Yesu. Hebu sema tena amen. Sema tena amina katika jina la Yesu. Na waona watu wengi wakiokoka katika kaya yako, na waona watu wengi wakiokoka katika nyumba yako, na waona watu wengi wakiokoka katika mikono yako, na waona watu wengi wakiokoka kupitia huduma yako, na waona watu wengi wakiokoka kupitia ofisi yako. Maana neema ya Kristo iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa. Kazi ya kwanza ya neema ya Mungu ni kuleta wokovu kwenye maisha ya watu. Lakini kazi ya pili ya neema ya Kristo ni kutuwezesha kuushinda ulimwengu, kutuwezesha kushinda dhambi, kutuwezesha kushinda tamaa. Katika ile Tito sura ya 2 mstari wa 11 na 12, hapa kuna maneno ya msingi sana. Anasema katika mstari wa 11, maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo kazi ya kwanza neema, kulingana na mstari wa 11 Tito 2:11, anasema ni kuokoa. Na Tito 2:11 anaposema maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa, imetolewa, Mungu ameimwaga. Tunaunganisha andiko hili na lile la Waefeso 2:5 mpaka 10. Anasema hatukuokolewa kwa nguvu zetu, kwa matendo yetu mazuri, ni kwa neema, ni kwa upendeleo na uwezesho wa Mungu. Kwa hiyo neema ya Mungu, nguvu hizi za Mungu zina kazi ya kutuokoa, kutuvuta, Kutoka kwenye mikono ya kutokuamini na tunamwamini Mungu. Na nguvu hizi pia zinafungua macho yetu ya rohoni tuweze kuona utupu wa maisha bila Yesu, the vanity of life without Christ, utupu wa maisha bila Yesu, hatari za maisha bila Yesu. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya neema inatuonyesha ule utupu wa maisha bila Yesu na hatari inayotukabili, halafu inatuvuta kwenye msalaba wa Kristo, mahali pa toba. Wewe unayetaka kuokoka, ambaye bado hujampa Yesu nafasi kwenye maisha yako, nataka nikufundishe namna ya kuomba. Mwambie tu Yesu, neema yako ikawe nyingi kwangu, iniwezeshe kuona uhalisia wa kile ninachopaswa kuamini na kukiishi. Na Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. I pray for your life. I pray for your spirituality. I pray for your family. Na kuombea kwenye maeneo yako yote, na kwa kuwa mimi ni mchungaji ambaye Mungu anasikia maombi yangu, maombi yangu na dua yangu haitaenda bure katika jina la Yesu. Kazi ya pili ya neema, Tito 2 mstari wa 12, Biblia inasema nayo hiyo neema yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Anasema katika ule mstari wa 12, nayo hiyo neema yatufundisha. Sasa kwenye Biblia ya lugha za asili kama Kiyunani, the Greek language, anaposema yatufundisha anamaanisha yatuwezesha. Nayo neema ya Mungu yatuwezesha, nayo neema ya Mungu yatuwezesha. Yatuwezesha kufanya nini? Kukataa ubaya, ubaya na tamaa za kidunia, ubaya na tamaa za kidunia, uovu, kuushinda ulimwengu. Kazi ya pili ya neema ya Kristo ni kutuwezesha kushinda nguvu ya dhambi, ulimwengu unavyotukabili leo hii. Kuna vitu vingi vinatuvuta kila kona, kushoto, kulia, tamaa za hapa na pale. Ukiwasha TV kuna vitu vingi vinakushawishi ubaya. Ukienda kazini unakutana na mazingira mengi ya rushwa na kushawishi ubaya, na wakati mwingine huna hata shilingi mfukoni. Ukienda mtaani na kwa majirani, yani mazingira yamejaa tafrani tupu, unavutwa kila kona. Nafsi ya mwanadamu haijawahi kuwa huru kutoka kwenye ushawishi. Maisha ya mwanadamu hayajawahi kuwa huru kutoka kwenye ushawishi wa aina mbalimbali. Leo utashawishiwa kufanya hili, kesho utafanikiwa, utashawishiwa kufanya hili, kesho kutwa utashawishiwa kufanya hili. Yaani kila siku tunavutwa na nguvu mbalimbali za ushawishi, hasi na chanya. Kuna mtu anasema, mchungaji, nifanyeje? Mimi nataka kufanya mambo mema nimpendeze Mungu, lakini kila jema nilijualo hilo silitendi, na kila baya nilijualo hilo ndio nalitenda. Nataka kutenda hili jema, nakuta sina nguvu ya kufanya jambo hili. Nataka kulichukia hili baya nilikwepe, nakuta ndio nimeangukia kwenye ulevi, kwenye rushwa, kwenye zinaa na uasherati, kwenye mambo mabaya, kwenye magomvi, kwenye usengenyaji, kwenye matumizi mabaya ya madawa ya kulevya, sigara, bangi, pombe. Anasema mimi nataka niache pombe, lakini najikuta tu siwezi. Mwingine analia kabisa, anagaragara, anasema nataka nitoke kwenye hili. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, sio kwa nguvu zetu, pamoja na kujitahidi kwetu, ni kweli kuna mchango ndiyo, lakini kuna nguvu ya ziada inahitajika ili uache pombe, ili uache matumizi ya madawa ya kulevya, uondoke kwenye huo uraibu, that addiction, ili uweze kutoka hapo, uwe huru. Hicho kifungo ili kikutoke, kikuachilie, unahitaji uwezesho wa ziada unaoitwa neema ya Mungu, na naiona kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Imekufikisha katika maisha mema hapo ulipo, na sasa nakuombea uwezesho zaidi ukawe juu yako katika jina la Yesu.
The power of grace, nguvu ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu yatufundisha, yatuwezesha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ubaya na tamaa za kidunia. Halafu anasema ili tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, ili tupate kuishi kwa haki, kiasi, utauwa. Kiasi ni self control, uwezo wa kujimudu. Utauwa ni utakatifu bila mawaa. Jamani, utakatifu unawezekana, lakini neema ya Mungu. Kuna nafasi ya wewe, lakini kuna nguvu ya Mungu iwezeshayo. Anasema katika kile kitabu cha Waebrania, anasema neno hili kwenye Waebrania, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii, sio kitu chepesi. Bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo nao, pasipo huo hakuna mtu atakayemwona Mungu. Kumwona Mungu hapa duniani kwenye maisha yako, yani madhihirisho na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, then ndio kumwona Mungu juu mbinguni, kuingia rahani pake. Kwa hiyo tunaanza kumwona Mungu hapa. Mbili, tutamwona Mungu kwa ukamilifu wake kule. Kwanza ajidhihirishe kwenye maisha yetu. Mbili, hata huko tutakapoenda kuishi baada ya maisha haya. Sasa anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani, one, mbili, na utakatifu. Kumbe kuna nafasi ya sisi katika utakatifu. Utaweka bidii na akili ya kukwepa mambo mabaya yanayomchukiza Mungu. Hilo ni jema, ni safi, nalo lafaa. Hongera sana. Lakini jambo la pili litakalo kuwezesha zaidi, unahitaji neema ya Mungu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu yatuwezesha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Rushwa inakuja, hauna hela mfukoni, unapewa milioni 500, unaambiwa saini hii cheki. Wewe ni hakimu, uko mahakamani, unaona kabisa huyu mtu anakosa na mtu aliyeonewa ni yule. Huyu mwenye kosa nakupa milioni 5, anakwambia chukua hizi milioni 5, nipe ushindi, kwepesha haki ya yule. Unawezaje kuikataa na hauna hela mfukoni? Nataka nikwambie kuna mazingira mengine unahitaji neema ya Mungu. Yusufu aliweza kuishinda dhambi ya mke wa Potifa kwa sababu ya neema. Yule alikuwa ni kijana aliyekuwa katika hali ya udhaifu, hana fedha, maisha yake na background yake ilikuwa itii moyo. Ndugu zake walikuwa nakufa na njaa, walikuwa ni watu tu wachungaji wa maisha ya kawaida. Alafu anakutana na mwanamke, mwanamama mwenye hela zake, mwenye vyeo, ambao maisha yake mkononi ameshika vitu vingi. Anamwambia kijana mdogo, lala nami, zini nami, tukishachepuka maisha yako nitabadilisha sekunde. Yusufu anasema nitawezaje kumtenda Mungu dhambi mbaya na uovu namna hii? Hivi wewe unadhani kibinadamu Yusufu alishinda kweli jaribu lile kibinadamu? No, kuna nguvu ya ziada ilimwezesha pale kukataa hela ya rushwa bilioni 2. Wakati huo mtoto wako yuko hospitali anakufa kitandani. You need cash, you need money. Unahitaji neema ya Mungu. Kuna nguvu ya ziada kushinda zinaa na uasherati ambayo iko propagated kwa mavazi, kwenye TV, kwenye kila namna. Leo hata usipoenda disco, vitakufuata YouTube, vitakufuata Instagram, vitakufuata WhatsApp, kila mahali. Dunia imejaza namna yake ya kuwaza, namna yake ya ushawishi. Ushawishi ni mwingi. Mpendwa mtazamaji wangu naye nisikiliza na kunitazama, unahitaji neema ya Mungu ili uwe salama na umalize mwendo wako salama hapa duniani. Na kuombea neema ya Mungu. Njoo kanisani tuombe zaidi. Wiki hii niko na fundisho la maombi na maombezi. Nafundisha namna ya kufunga na kuomba, kuivuta neema zaidi kwenye maisha yako. Na neema inavyozidi kuja kwenye maisha yako, unazidi kuwa na ujasiri, unazidi kuwa na nguvu, unazidi kuwa na uwezo wa kukataa dhambi, ushawishi wa kila namna kwenye maisha yako. Namba zangu za simu ziko hapa. Ratiba za bango letu linaloonyesha ratiba ziko hapo, hilo linalopita hapo, angalia. Na tunapatikana kanisani kila siku kuanzia saa 4 asubuhi. Njoo nikuombee, njoo tushauriane, njoo tuzungumze. Anasema katika Tito 2, nayo atufundisha kukataa ubaya Na tamaa za kidunia. Halafu tunawezeshwa kuishi kwa haki, kiasi na utauwa. Kazi ya kwanza neema ni kutuokoa. Kazi ya pili ya neema ni kutuwezesha kukataa ubaya, tamaa, vitu vya kidunia. Kazi ya tatu ya neema, kazi ya tatu ya neema, nazungumzia kuwezeshwa na Mungu. Kazi ya tatu ya neema, neema inatuwezesha kuifanya kazi ya Mungu kwa namna inayotakiwa. Inatuwezesha kumtumikia Mungu, inatuwezesha kufanya mambo katika hali ya kupata matokeo makubwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Kuna mtu mmoja anaitwa Mtume Paulo anazungumza jinsi alivyowezeshwa na neema. Katika hoja Wakorinto wa kwanza sura ya 15, ajenda ni kufufuka kwa Kristo. Anaeleza kwamba Kristo alifufuka. Paulo anaambiwa leta ushahidi. Anazungumza ushahidi mmoja mkuu ya kwamba alipofufuka Yesu hakukimbia, alionekana kwa watu. Sasa anataja, anasema alimtokea Petro baada ya kufufuka, alimtokea Yakobo baada ya kufufuka, aliwatokea kina Mariamu baada ya kufufuka. Anataja listi ya watu nguli, alafu anasema mwisho wa wote eti Yesu akanitokea na mimi. Alafu anaposema akanitokea na mimi, anasema mimi nisiyestahili, maana nililiudhi kanisa. Paulo alikuwa anachinja Wakristo, alikuwa anaharibu ibada, alikuwa anatawanya watu, alikuwa anafanya vitu vingi viovu, hakustahili. Sasa anasema mimi sikustahili, anasema lakini Kristo akanitokea. Alafu mstari wa 10 sasa anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Katika shule ya teolojia tunasema ya kwamba unaposoma mstari mmoja ukaona neno linajirudia mara nyingi, maana yake hilo ndilo neno mama, hilo ndilo neno la msingi. Narudia, Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 10 anataja neno neema mara tatu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, mara ya kwanza, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, mara ya pili, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, akina Petro walionitangulia, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Natamani kuna siku na wewe ufike useme ni neema ya Mungu. Biashara yako itaenda mbali. Wakikuuliza ni nini, utasema pamoja na marketing strategies, pamoja na jitihada zote nilizo nazo, bado neema ya Mungu imeniwezesha. Kwenye masomo utafanya vizuri, utasema pamoja na kusoma kwa bidii na kwa uhakika, lakini neema ya Mungu imeniwezesha. Watoto wako watakuwa bora kitaaluma na kinidhamu na katika wokovu, utasema pamoja na malezi bora, lakini neema ya Mungu imeniwezesha. Uchumi wako utaenda mbali katika jina la Yesu. Hautakuwa chini bali utakuwa juu. Utasema pamoja na kufanya kazi kwa bidii, kuna mchango wa neema ya Mungu. Basi neema ya Mungu inafanya kazi gani? Neema ya Mungu inatuwezesha kupata matokeo chanya katika mambo tuyafanyayo, yale tusiyoyatarajia, wakati mwingine ng'ambo kabisa ya uwezo wa kibinadamu. Paulo mtume anasema mimi sikuokoka wakati wa Petro, wao ni kaka zangu kwenye imani, wao ni baba zangu kwenye imani, walinitangulia, waliokoka miaka mingi mbele, wakala na Yesu, wakalala na Yesu, wakatembea naye, wakaona kusulubiwa kwake, mpaka anafufuka aliwatokea. Anasema nakiri, siwezi kujilinganisha na wao, wao wako mbali na mimi. Lakini mstari wa 10 anasema nilifanya kazi bora kuliko wao. Ni kweli Paulo alifanya kazi bora. Petro ameandika nyaraka, lakini Paulo amemzidi. Petro amehubiri mahali pengi, lakini Paulo amemzidi kwa habari ya jiografia. Sasa sitaki kuweka ushindani wa huduma, lakini ninachotaka uone, kila mtu amepewa neema ya aina yake. Lakini ukweli ni kwamba Paulo alifanya coverage kubwa ya Injili. Matokeo ya Injili aliyoyapeleka ni makubwa, nyaraka alizoandika ni nyingi, jina lake limeenda viral kuliko wote, amesimama kwa watu mashuhuri, ameenda kwenye maeneo ambayo kibinadamu asingeweza. Sasa anasema sikustahili wala sina kitu maalum sana, bali ni neema ya Mungu.
Imekuwa pamoja nami. Pendwa mtazamaji, na kuombea neema ya Kristo Yesu ikubebe katika jina la Yesu, ikubebe katika jina la Yesu. Uende mbali na ufike mahali useme, haya yote yaliyonizunguka sio kwa akili zangu, sio kwa nguvu zangu, sio kwa ujanja wangu, bali ni kwa neema ya Mungu. Nimebakiza dakika 3 nikuache hapa, lakini nataka nikuongeze hoja mbili za mwisho. Mimi naitwa Haning'tone Kabuta, mke wangu anaitwa Loveness. Sisi ni wachungaji wa kanisa la TAG na kanisa lile linaitwa DPA, liko Goba hapa Dar es Salaam. Tunakukaribisha kwenye ibada, maombi na maombezi. Njoo ushauri, mambo mbalimbali tutashauriana. Na leo nimekuja na kuletea somo linalosema nguvu ya neema, namna ambavyo neema inaweza kuwa na nguvu na kukuwezesha kwenye maisha yako. Haleluya! Hebu sema amina tena. Sema tena amen. Hizi dakika 3 ninapomalizia, nimesema kazi ya kwanza ya neema ni kukuokoa, kukupa wokovu. Na Tito 2:11 anasema na neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Na Waefeso 2 mstari wa 5 mpaka 10 anasema tumeokolewa kwa neema. Namwomba Mungu aokoe kizazi chako katika jina la Yesu. Kazi ya pili ya neema ni kutuwezesha kuushinda ulimwengu na dhambi zake, kutuwezesha kuushinda ulimwengu, dunia na ushawishi wake. Anasema nayo neema yatuwezesha kuukataa, kuushinda ubaya na kuukataa ubaya na tamaa za kidunia, na inatupa nguvu ya kuishi kwa haki, kiasi na utauwa au utakatifu. Pokea neema na nguvu ya kushinda dhambi katika jina la Yesu. Na tatu, neema ya Kristo inatuwezesha. Neema ya Kristo inatuwezesha. Jambo la tatu, neema ya Kristo inatuwezesha kufanya nini? Kufanya kazi ya Mungu na kupata matokeo makubwa, kufanya shughuli mbalimbali na kupata matokeo makubwa. Lakini nimalizie mambo mawili ya mwisho. Neema ya Kristo Yesu inatuwezesha kuvumilia na kuzishinda nyakati ngumu kwenye maisha yetu. Katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Paulo anasema nalikuwa na mwiba kwenye maisha yangu. Mwiba unaozungumziwa pale hajaweka wazi. Wengine wanasema lilikuwa ni teso la ndoa. Mimi sina uhakika, nisingependa kuweka comment kwenye hilo kwa sababu hajawahi kutaja mke wala watoto kwenye maisha yake katika injili zake zote. Wengine wanasema alikuwa na tatizo la macho. Paulo alikuwa na tatizo la macho. Mimi nisingeweza pia kuweka neno kwenye hilo. Ninachojua, Paulo alikuwa na tatizo fulani kwenye mwili wake. Sasa anasema Mungu ameweka mwiba kama mtesi kwenye mwili wangu ili iendelee kuninidhamisha, na anasema nikamwomba Mungu anitolee hili jambo ili niwe huru zaidi. Mungu hakunitolea hilo jambo, bali akasema neema yangu ya kutosha. Kumbe neema ya Mungu ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha kutuvusha katika majaribu. Sio mara zote utaomba Mungu akutoe katika changamoto fulani akakutoa. Kuna nyakati atakuacha huko, lakini atatembea na wewe. Pendwa mtazamaji wangu, sijui unapitia kwenye changamoto gani, na inawezekana umemwomba Mungu akutoe mara nyingi kwenye shida hajakutoa. Nataka nikwambie, huenda ameamua kuachilia neema ya kutembea na wewe katika changamoto hiyo. Tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hatutafia hapo, tunapita, we are passing through, tunaenda kwenye destiny yetu. Hapa katikati tunavuka pamoja na Mungu. Ninapomalizia dakika mbili za mwisho, nataka nikwambia kwamba Mungu yuko na wewe katikati ya changamoto yako. Neema yake itakuvusha. Stefano alijaa neema na nguvu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 na ya 7, wakampiga mawe, lakini Mungu akamtia nguvu, hakuweza kumkana. Tano na mwisho kwa leo, neema ya Mungu inakupa kibali, inakupa mvuto, inakupa kupendwa, inakupa tu kutendewa mambo mema, kwa sababu Mungu amekukubali. Yaani neema ya Mungu inaleta mvuto, inaleta kibali, inaleta kukubalika. Na mimi nakuombea mvuto huo kwenye ndoa, nakuombea mvuto huo kwenye uchumba ulionao, nakuombea mvuto huo ofisini, kwa watu unaowaongoza au kwa watu walio juu yako wanaokuongoza. Nakuombea mvuto huo kwenye biashara, mvuto, kibali, the grace of God, favor upon your life. Ili upate neema hii unamhitaji Yesu Kristo. Neema ya Kristo inakuja kwa Yesu kuwa ndani yako. Unamwamini Yesu, Yesu akiingia Anaachilia neema na nguvu yake. Nimalize kwa kusema neema ya Bwana ndicho kitu unachohitaji, kwa sababu moja, itakuokoa na kukutenga na kutokuamini. Neema ya Bwana. Mbili, itakuwezesha, itakupa nguvu ya kukataa uovu na ushawishi wa dhambi. Tatu, neema ya Kristo Yesu itakuwezesha kufanya mambo makubwa na kupata matokeo chanya, kama Stefano na mitume walivyowezeshwa kwenye utumishi, kama Paulo alivyowezeshwa, na wewe ukawezeshwa katika kila eneo la maisha yako. Nne, neema itakupa kuvumilia na kuvuka katika changamoto ulizo nazo, kama Ayubu. Naelewa unapita kwenye hali ambayo huwezi kuelezea. Wakati mwingine unahitaji mtu wa kukufariji. Namba zangu za simu hizo hapo chini, nipigie tu yajenge, tuongee, nitakuombea na kuombea neema ikuvushe kwenye hilo pito. Tano na mwisho, neema ya Kristo Yesu inakupa kibali, inakupa mvuto, inakupa kukubalika, kuaminika. Wakati mwingine hata sio kwa sababu ya elimu, vyeo, nafasi, uzuri au kitu ulichofanya, ni kwa sababu tu Mungu amekuhurumia na kukukubali. Hebu sema maneno haya, wewe unayemtaka Yesu, sema tu: Bwana Yesu, nakukaribisha kwenye maisha yangu, na kuomba sana unifanye mwanao na neema yako iwe juu ya maisha yangu. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako, nimeokoka, nitaliishi neno lako na kukutumikia katika jina la Yesu, amen. Na kuombea neema ya Kristo ikawe juu ya mambo yako, nyumba yako na familia yako. Tukutane tena wakati ujao kupitia NYTV channel yetu pendwa. Like, follow, subscribe, share na watu wengine. Mungu akubariki sana. Hadi wakati mwingine, ni mimi ndugu yako katika Kristo, Haning'tone Kabuta, kutoka kanisa la TAG, ushirika wa DPA hapa Goba, Dar es Salaam. Bye bye and may God bless you. Amen.